ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Naitwa Mwalimu Tobias Kasambara Sanga. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Walimu, ni kiongozi wa Chama cha Walimu ngazi ya taifa, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya taifa ya Chama cha Walimu Tanzania, nikiwakilisha walimu wa mkoa wa Njombe. Sababu ambazo zilisababisha tuombe kikao. Sababu ya kwanza ilikuwa ni uvunjifu wa katiba. Kwenye uvunjifu wa katiba, katibu mkuu alikuwa anakataa kuitisha vikao, lakini pia kulikuwa na matumizi mabaya ya fedha, matumizi mabaya ya madaraka kwa kuwaonea baadhi ya watumishi kwa kuwagawa katika makundi. Watumishi sasa hivi ukienda makao makuu ya Chama cha Walimu wamegawanya makundi makundi makundi. Wako ambao wanapewa kazi, wako ambao hawapewi kazi. Sisi kama kamati ya utendaji tulilazimika kuyaweka sawa mambo haya. Ajenda yetu ya pili kwenye kikao kile tulizungumzia taharuki iliyopo kwa wanachama wetu walimu na hata kushawishika kukihama chama cha walimu. Kwa hiyo tulitaka tujue tunakosea wapi. Kwa jitihada za kupata kikao ili kujadili hao zilishindikana. Jambo la tatu, tulikuwa tunataka kujua kwa nini chama cha walimu hakina mahusiano mazuri na serikali. Nasema jambo hili ambalo hata walimu wenzangu watakuwa ni mashahidi na nyinyi waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mnakumbuka siku za hivi karibuni rais wetu wa chama cha walimu Madam Leah Ulaya na katibu mkuu Japhet Maganga, kwa sababu ambazo hatuzijui, hawakukubali uteuzi waliopewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wakuu wa wilaya. Jambo hili lileta taharuki kwa walimu. Na ninaposema mahusiano mazuri na serikali ni kwamba baada ya jambo lile, sisi kama viongozi wa ngazi ya wilaya na mikoa tumekuwa tukipata wakati mgumu kuwaongoza walimu, wanatuhoji kwa nini kile kilitokea, na wao hawajatueleza kwa nini jambo hili lilitokea. Na tukipita maofisi mbalimbali kupata huduma kwa ajili ya walimu, maswali haya tunaulizwa, kwa nini nyinyi walimu mnakataa uteuzi wa Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo sisi kama kamati ya utendaji ya taifa bado tunachukulia kitendo kile ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tutaka tuendelee kuliweka sawa jambo hili. Ndugu wanahabari, tunamtaka Comrade Rais ajitokeze mbele ya vyombo vya habari awaeleze walimu na Watanzania kwa nini yapo mambo makubwa yamewahi kutokea na yeye hakutoa tamko kwenye vyombo vya habari. Yako mambo makubwa sana yametokea kwenye chama hiki, yeye kama rais hajawahi kujitokeza. Juzi kikao chetu kilichofanyika amejitokeza haraka sana na kutoa ufafanuzi kuonekana kwamba wajumbe wale walikuwa wamefanya dhambi kubwa. Mfano, aseme rais wa chama cha Leah Ulaya awaambie walimu, atuambie sisi walimu na Watanzania nini kilimvutia au kumshawishi siku za hivi karibuni kukataa uteuzi wa kuwa mkuu wa wilaya. Hii ni jambo la taharuki ambayo itakuwa leo aseme kwenye vyombo vya habari, lakini hakusema na kuamua kuendelea kuongoza walimu. Jambo la pili, awaambie walimu, je, huku chama cha walimu analipwa shilingi ngapi kila mwezi na marupurupu yake ya mwezi ni shilingi ngapi ambayo amemvutia akatae kazi aliyopewa na Mheshimiwa Rais, badala ya kusimama kuzungumzia swala la kikao ambacho kilikuwa ni cha amani, kinataka kuweka mambo ya sawa. Jambo la nne ambalo tulilihoji ilikuwa ni ununuzi wa t-shirt. Waheshimiwa waandishi wa habari na waheshimiwa walimu, chama cha walimu kinafanya manunuzi ya t-shirt ambazo huwa yanafika karibu bilioni 5, bilioni 4 point. Ni manunuzi makubwa, na sisi tunafanya kazi kwa mujibu wa miongozo ya serikali. Tuna vyombo vyetu vya manunuzi, lakini kamati ya utendaji ya taifa ndio yenye mamlaka ya kwanza ya kujua, then inapeleka kwenye baraza la taifa. Sisi kama kamati ya utendaji ya taifa tuliona kuna procedure, kuna hatua hazikufuatwa kwenye ununuzi wa t-shirt Za Mei Mosi za walimu. Kwa kwenye kikao tulichokuwa tuna demand kabla mambo hayajasahaulika, tulikuwa tunakiomba hicho kikao tuweze kujua ni sababu zipi zilipelekea hatua zingine kutofuatwa. Jambo la tano ilikuwa ni hamisho za watendaji wa chama cha walimu. Tuna watumishi wa chama cha walimu wasiopungua 400. Sasa kulikuwa na hamisho mbalimbali zinafanyika ambazo kimsingi tuliona aidha zina hujumu au zina haribu rasilimali fedha za chama cha walimu ambazo zingeweza kufanya mambo mengine ya msingi kwa ajili ya maendeleo ya walimu wetu.
Mimi ningemwomba rais, ningemwomba katibu wa chama huko taifa aliko awasikilize watu wake ili sisi tupate imani, tupate tumaini nao. Awakusanye wote kwa namna hata kuita kikao cha dharura. Unajua kama chama ni taasisi, anaweza akaitisha kikao cha dharura. Bwana, hii mizozo unayoona kwenye mitandao, mambo haya unayoona yanaenda hivi na hivi sijayapenda. Kwa anaweza akaitisha kikao cha dharura, akawakusanya watendaji 18, kwa nini waliamua kuweka kikao chao wenyewe huko huko, wapeane adhabu huko huko. Sio mpaka watujulishe migogoro yao kwenye mitandao. Sisi tunapoteza tumaini nao.
Haya ambayo kiongozi wetu wa mkoa ameyazungumza kwa niaba ya sisi ni maswali ambayo ni sahihi kwamba yakifanyika haya nafikiri mambo ya migogoro itakuwa haipo na mambo yatakaa sawa.
Kiongozi wa chama cha walimu hatakiwi kuogopa kuwatetea walimu. Lazima usimame kidete kuwatetea walimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kiongozi wetu, mjumbe wa kamati ya utendaji ngazi ya taifa, anachokifanya tunamuunga mkono asilimia zote. Kwa sababu bila kufanya hivyo migogoro haitaisha. Viongozi ngazi ya taifa lazima wafanye kazi na wajumbe wa kamati ya utendaji. Sasa kama kiongozi ngazi ya taifa afanyi kazi na mjumbe wa ngazi ya taifa, manake hakuna linki inayoonekana pale. Kama hakuna linki, manake kuna shida.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.